Hoja ya msingi Idi, Simba hawapaswi kujificha kwenye vivuli ambavyo havina msingi. Huwezi kuanza kuja hapa unawaambia wana Simba kulikuwa na VAR. Mfano sasa, VAR imechora mpira huko ndani.
Ndio mtu angepata huo kujidhihirisha kwamba kweli, kwa sababu si mpaka sasa hivi mtu hajajua
Alafu haya, ungeleta hoja gani nyingine? Ungeleta hoja gani nyingine? Idi, mtu mwenye haki ya kuona mpira huko in and out of the play ni nani? Ni mwamuzi. Tena kwenye line, kwenye goal line, mtu mwenye wajibu wa kufanya hiyo kazi ni line 2. Yeye anakimbia mpaka kwenye goal line, yeye ndo atapima kama mpira wote umetoka au hujatoka. Na ukifuatilia kwenye ile clip, anayenyoosha kwamba ule mpira ulitoka ni mtu huyu, ni aliyekuwa ameshindwa kumkimbiza winga. Nani? Kapombe. Yule mtoto Julian Mutale amemshinda mbio, kamkimbiza mpaka mwisho, kapunguza speed, anaenda anaanza kuomba msaada wa kwamba pengine mpira ulitoka. Na watu ambao wameenda kufanya coverage mpaka mwisho, ikiwemo goalkeeper, ikiwemo wakina Inonga, hata hawaja complain kwamba mpira umetoka. Ila aliyekuwa ameshindwa kufanya kazi yake, Kapombe, ndio peke yake. Rudia ile video utaona, peke yake ndo kanyosha mkono. Na bado pia yupo nyuma ya tukio. Yaani pale alikuwa anaomba tu huruma ya mwamuzi, kwa sababu yeye mwenyewe yuko nyuma ya mtu, yuko nyuma ya mtu, yuko nyuma ya mpira. Hapa tusikwepeshe. Simba wanapaswa kudeal na matatizo yao ya msingi, basic problems, sio hizi ambazo unaweza kutafutia kivuli, sijui kulikuwa na VAR. Leo Simba ianze kuomba VAR mechi ya ngazi ya mtoano, na inajua fika kwamba Afrika VAR hakuna, zipo kwenye mechi kuanzia robo finali na hamjafika robo finali. Kwenye kutoa excuses zako kama kiongozi unasema eti kulikuwa na VAR. Hapa cha msingi ni Simba wakae chini. Kwanza kabisa hawajapata matokeo mabaya. Mimi nashangaa sana watu wana, yani kitendo cha Yanga kushinda away kimewafanya Simba waone kama hawajashinda au kama hawajafanya kitu. Guys, umepata sare tena ya mabao kwenye uwanja wa away, umeanza kutanguliwa, umechomoa, umetanguliwa tena, umechomoa.
umeanza kutanguliwa
Ina maana timu yako ni strong. Yaani Simba sasa hivi kitu ambacho wanatakiwa wafanyie kazi, wasideal na ushindi wa Yanga, wadeal na matatizo yao ya kimfumo yanayofanya timu inakuwa vulnerable, yanayofanya timu inapitika kiurahisi, yanayofanya kipa wa timu yao anafika kiurahisi, matatizo ambayo kwenye midfield bado hapajawa bora. Hayo ndio matatizo ambayo Simba sasa hivi wanapaswa kufocus nayo. Simba sasa hivi hawapaswi kufocus na mambo sijui ya kukuwa na VAR, sijui Bwanyenye anasema sijui huu mpira si ulitoka. Sasa sawa ulitoka, mabeki wako walifanya kazi gani? Kwa sababu mchezaji yote anafundishwa ili mpira huo umetoka unatakiwa usikilize nini? Firimbi. Yaani firimbi ndio itakwambia huu mpira uko out of the play au in of the play, si ndio? Mchezaji yote profession, hata kungekuwa na hiyo VAR unatakiwa ukabe mpaka mwisho.
mwisho
Yaani hizi sababu nyepesi nyepesi Simba wanatakiwa wasiwadanganye wanachama wao. Hapa sasa hivi la msingi, benchi la ufundi na viongozi wakae kitaalamu. E bana, hii timu tumecheza mechi tatu. Mechi na Mtibwa ya kimashindano, mechi na Dodoma Jiji na mechi na Power Dynamo. Kwenye hizi mechi tatu tumeconcede bao 4. Kwa kuconcede hizi bao 4, timu inayotaka kufanya vizuri African Football League haipaswi kuconcede bao 4 kwenye mechi tatu. Timu inayotaka kuchukua ubingwa wa NBC Premier League haipaswi kuwa ina concede bao za aina hii. Timu inayotaka kufika nusu finali kwenye CAF Champions League haipaswi kuwa ina concede mabao ya aina hii. Wataalamu wakae waongee na mabeki kwenye benchi lao la ufundi, lizungumze na defenders, waangalie mfumo wanaotumia, waangalie nani anaweza kufit in kwenye mfumo, alafu wafanyie kazi. Hizi sababu nyepesi, sijui mpira ulikuwa umetoka, sijui, hizi ni sababu nyepesi ambazo ukimwambia shabiki anayeelewa mpira atakuona unalukaluka tu. Kwa sababu huwezi huko Afrika unalilia VAR tena huko ngazi ya mtoano ya awali, na unajua fika kwamba VAR inaanzia robo finali na ni kitu ambacho Afrika hakipo kwa sasa hivi. Wewe kama kiongozi usije ukaanza kuwaongopea wanachama, unawaambia sijui VAR ingekuwepo. Aya, ingekuwepo ingechora kama mpira ulikuwa ndani, ungetoa sababu gani? La msingi ni defenders wafanye kazi yao, coaches wafanye kazi zao, ku create mfumo ambao utawafanya Simba wasifike kirahisi. Jamani, Yanga wamecheza na Simba, Yanga wamecheza na Azam, Yanga wamecheza na Asas, Yanga wamecheza na Merek. Kwenye mechi zote Yanga wameconcede bao hili moja, na lenyewe Ni la penati.
moja.
Hapo sijazungumzia hizi za ligi ya ndani, si ndio? Nimezungumzia ile class kubwa kidogo, sijazungumzia ile ligi ya ndani. Yanga hawaja concede bao lolote zaidi ya bao la penati. Penati ambayo Zawadi Mauya alipaswa kufanya zaidi alivyofanya. Amecheza foul, mpinzani anaangalia huku, hakuna hatari yoyote, akacheza foul. Ina maana ile ni penati ya kizembe tu mchezaji aliitoa. Wewe kama kiongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi, come up na plan. Bwana, tuna wachezaji karibu 30 hapa, tumesajili wengine 10 na kitu, ili tutengeneze mfumo mzuri ambao utazuia sisi kufika kirahisi, utazuia sisi kufungika kirahisi, lakini utatufanya tuwe comfortable tunapoenda kuattack.